Wacoka kũrĩmaga mũtitũ wa mũico. Mliona mkutano pale Kasarani, mlifuatilia, mliona Ruto, mlimsikiza. Hiyo hotuba yake mlisikia namna gani? Mlisikia namna gani? Jamaa anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Ya mwisho mimi nauliza watu wa Dundori, kinyang'anyiro ni Hasla na kitendawili, mko pande gani? Mko pande gani? Sasa hii mzee ya kitendawili si alisimama na Moi 1997, Moi akamuweka chini, si ndio? Akasimama na Kibaki 2007, mzee Kibaki akamuweka chini. Akasimama na Uhuru 2013 tukamnyorosha. Akasimama 2017 tukamnyorosha. Watu ya Dundori, nyinyi ni watu mko na network. Nyinyi mkipima, mkiweka kabiro mzuri na darubini, huyu mtu ya kitendawili anawezana na hiyo hasara? Anawezana na yeye? Harambee! Nĩ mũgũthura gavana wa UDA na Lee KINYANJUI arauga atĩ mũrathire kwa Raila. Nĩ maheni, nĩ maheni. Nĩ mũgũthura seneta wa UDA, ĩ mũmbunge wa UDA, ĩ MCA. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.
Aya, niko na mrembo wenu hapa anaitwa Susan Kihika.
Ndũndũri mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ndĩrokire gũkũ mũranjĩra nĩ mũkwenda kuona Ruto oke amũcerere, nĩ mwakena na nĩ muona moka na Man Mudavadi na Wetangula na Kindiki na Gachagua na arĩa angĩ othe. Mũtigĩkene mũno tondũ ũmũthĩ nĩ rwakinya. Rĩu ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩroka tũrenda mũtũnyitĩrĩre nĩguo. Niĩ ta niĩ nĩ ndĩrenda ndĩmũhoe kura cianyu na mahoya gĩtĩ kĩa gavana wa Nakuru County. Hau nĩ mũkũnyitĩrĩra, nĩ mũkũnyitĩrĩra nĩgetha njuge atĩrĩrĩ, mwahe gĩtĩ kĩa gavana wa Nakuru, ngwamba make sure title deeds cia Ndũndũri nĩ ciauma na nyitĩrĩirwo nĩ Ruto kũrĩa igũrũ, na niĩ ndĩ gũkũ county government title nĩ cikuma nĩguo. Njoke nĩ njũĩ mũtũire mũrĩmaga shamba system ĩyo mwauga ya mĩtitũ nĩguo, na nĩ njũĩ thikũ ici mwĩragwo no mũrĩmire waru mũtingĩrĩma mbembe, na tiguo? Twaingĩra nĩ tũgũka tũcenjie maũndũ mau. Arabu ũndũ ũngĩ nĩ njũĩ gũkũ gũtirĩ maĩ matheru, nĩma gũkũ kwĩ maĩ? Wĩra ũcio nĩ wĩra wa county government, na niĩ mwanyitĩrĩra nĩ ngũka kũ make sure mĩtũngi nĩ yaigwo thĩ. Ngĩrĩkĩrĩria, Your Excellency Deputy President, watu wa Kambori na kule Kirima bado stima hazijafika.
Okay.
Neguo, hata kama mlifanya kazi mingi sana ya stima, Your Excellency. Kwa hivyo tukiingia hapo uwashikilie waweze kupata stima. Na hospitali ya gũkũ Dundori Health Center tutai upgrade ili iwe na daktari. Hapo ni sawa sawa. Neguo, Ngai ndakĩmũrathime na mũthiĩ na mbere gũikara ũguo mũikarĩte wega. Harambee! Harambee!
Huyo mrembo wenu anatosha ama hatoshi? Hiyo maneno umesema ya stima, hii maneno ya health center hapa, tutashirikiana na wewe hiyo kazi tufanye, na maji na maji. Sawa sawa. Niko hapa na ndume yenu huyu muungwana anaitwa Kimani Ngunjiri.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kenya moja, si namna hiyo? Sasa mimi nataka kuanza kushukuru mkubwa kabla ya kitu kingine. Tulipozungumza na wewe na ukaniambia nitengeneze siku, si mliniambia nimtafute? Si amekuja na tumekuwa na nyinyi hapa. Nikushukuru kwa kitu moja. Hii mambo ya hii miti unaona, hii shamba system hii, hii ni ile ulinisaidia wakati ya Moi. Wakati nilizungumza na wewe ukanipeleka kwa Moi tukakaa chini, ndio nilikuwa wa kwanza kuanza shamba system. Na kushukuru kwa sababu ya hiyo. Shida ambayo tuko naye sasa kwa leo, shamba system lazima miti ipandwe, ilimiwe, itegewe fuko ndio ikuwe miti mzuri. Si namna hiyo? Sasa iko mtu mwingine na kunywaga vodka na kaaga huko, CS wa vodka huko. Mnamjua? Sasa amesema hawa watu wasipande mahindi. Watakataa kupanda mahindi kwa nini? Serikali yako ikikuja, tunataka tupande mahindi.
Ni namna hiyo. Wangapi wanakubaliana na hiyo tupande mahindi? Ya pili, hii kazi yote nimefanya shule hapa ni wewe umenisaidia. Unanisaidia, unanisukumia budget tunafanya. Nimejenga shule ama sijajenga? Nimejenga shule. Nimepeleka watoto basari. Tumetengeneza barabara. Basi sisi nasema hapa sisi ni watu ya bottom up. Hapo namna gani? Ukitaka watu wale wa chini kabisa, ukitengeneza serikali yako, tunataka tupate mtu mmoja hapa, mama na kijana kutoka Dundori, uchukue uende serikali kubwa naye ili waweze kupata madaraka. Ni namna hiyo. Na tuwatekania. Ni hawama. Sasa mimi nashindwa. Uhuru Muigai Kenyatta, rafiki yangu. Na hii mtu anaitwa, mnamjua? Si mnamjua? Sasa wanasema huyu mtu akitendawili, ate sasa wakichukua serikali, ate unga itarudi chini. Wanaunga yao? Wanaunga yao? Ate within 30 days itafanya nini? Mimi nauliza hivi. Ile mambo wangefanya wakichaguliwa, si wako kwa serikali saa hii? Si wafanye saa hii? Sisi si wajinga ya kudanganywa na mahindi kama kuku, ate mkituchagua tutafanya hii. Wafanye sasa. Kama sio sasa ni sasa hivi. Tunakubaliana. Na sisi tumesema, mimi nilikula kiapo huko Gatundu 69 na nikaambiwa mambo ya huko gutire. Onyuo na atumia ri. No mwike uguo na mundu utekitwo ati. No mwike uguo. Nĩ mwikaga uguo na mundu utekitwo ati. Tũgũgĩcoka tũthiĩ kũu atĩa? Twerirwo nĩ Kenyatta tũtikanathi kĩ? Mwanake aroka Uhuru aratwĩra kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩgũrũki. Nĩguo augire kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩ? Nĩ kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩmũici. Mwanake aroka agĩtũteithia. Tiga nĩ Ruto Uhuru angĩrĩ ho. Nĩ mũgwĩtĩkĩra banga ũcio anengerirwo nĩ Uhuru nĩ Ruto arenge Ruto naguo magũrũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũrũgama na Ruto? Mahanga inyonia ikara twĩ hamwe. Twĩ hamwe biũ. Twĩ hamwe. Niĩ na niĩ rĩ, niĩ na niĩ ndĩha. Ndĩha. Ndĩkuo biũ. Ta mũhuko wa cati kana nyonyo. Oyai moko igũrũ nyone kana ndĩkuo biũ. Asante sana. Ngai witũ akũrathime.
Haya, niko na mama anaitwa Faith Gitau kutoka hapa Nyandarua.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Nĩmũkenete? Pio pio! Kwĩ ũndũ ũngĩ? Kwĩ mũndũ ũngĩ? Nĩ ũyũ! Your Excellency, hii town tuna share na Kimani na Nyandarua. Kwa hivyo watu hapa ni wengine wa Nakuru na wengine ni Nyandarua. Ndiposa nikakuja hapa. Na nataka kukushukuru sana kwa sababu wewe ni rafiki yetu. Tuliletewa wewe na Uhuru Muigai Kenyatta na umekuwa rafiki wa karibu. Nataka kukuambia hivi, ukiona hawa watu wote, hizi kura ni zako, ni zake, ni ciake, ni ciake. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, no thũ ya Kenya nĩ Raila, no thũ ya Kenya nĩ Raila, nĩ Raila, nĩ Raila. Na rafiki ya Wakenya ni nani? Rafiki ya Wakenya ni nani? Rafiki ya Wakenya ni nani? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, rafiki yetu ni William Samoei Ruto na adui yetu ni Raila Amolo Odinga. Asituletee huyo adui, asituletee adui yetu. Sisi tuko na rafiki yetu, sawa sawa, na tũkũmũnyita mbaru pio pio. Nyonia ithuothe tũrĩ arutwo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na andũ akwa Nyandarua, mami ndacenjagio. Mungu awabariki, asante sana.
Haya, tuko hapa na ndugu anatoka kule Kikuyu anaitwa Kimani Ichung'wah.
Watu wa Bahati ya mjambo, mũrĩega, no mwĩyũmĩrĩirie, nĩ mũrathiĩ na harĩa Bondo na nĩ mũrathiĩ, nĩ mũrathiĩ, mũranyitĩrĩra njamba ĩno, ĩno marumaga, ĩno macambagia, ĩno matũhũragĩra, maugĩte mũgũkua nayo ta niĩ biũ. Koguo mũnene witũ arathire Bondo eika, inyuĩ mũtikũingĩra ODM, nĩ mũregete biũ. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa watu wa Bahati ni wangwana, na mimi sababu niko na watu wetu wanaishi hapa, najua hawa ni watu wapenda amani. Na wakati tunaambiwa tuende kwa mtu wa kitendawili, ndio tunasema hatuwezi enda sababu yule ni mtu wa fujo. Si yeye ni mtu wa fujo? Na kwa heshima na rais wetu, nilisikia jana Rais Uhuru Kenyatta akisema kuna watu wanafanya siasa na vijana wa bodaboda. Nataka nimwambie rais kwa heshima, vijana wa bodaboda, wewe mwenyewe ni wewe uliamuru wafinywe. Na sio siasa tunafanya na vijana wa bodaboda. Kama Rais Uhuru Kenyatta anataka kukutana na vijana wa bodaboda ni haki yake, lakini kabla akutane na wao, wale pikipiki zao zote zilishikwa, aseme ziachiliwe, au sio? Wale ambao walitozwa mafaini ya shilingi 35 aseme warudishiwe pesa yao. La mwisho, wale ambao wamekuwa wakifuliza kwa bodaboda awalipie hiyo madeni ya Fuliza, sababu wamekosa kulipa, sababu pikipiki zao zilishikwa. Kweli si kweli? Na tumwambie, sio siasa watu wanapiga na vijana wa bodaboda. Nyinyi ni nyinyi mmekosa kuelewa vijana wa bodaboda ni wafanyi biashara ambao wanajitafutia riziki yao na familia zao. Na ndio tuliwaambia tukitetea hawa vijana wetu, it is because, Mr. President, your government has failed to offer employment to our youth. Na ndio unasikia sisi kwa Kenya Kwanza chini ya naibu wa rais tumesema our first agenda is job creation kwa vijana wetu, ili waache kupigwa ati ni wakora wakienda kwa bodaboda, wakiingia kazi ya soko na hawking wanapigwa na kanjo. Kana gũkũ mũtihũragwo na kanjo? Nĩ mũhũragwo? Nĩ mũhũragwo? Mwĩ tayari gũthura gavana ũtekũmũhũra? Gavana ũcio mũrona tarĩ ũrĩkũ inyuĩ mwathima? Ũrĩkũ? Eha? Ũrĩa? Ũyũ mũthaka? Ũyũ nĩwe mũrenda? Nĩ mũtuĩte itua? Nĩwe gavana wanyu? Ta nyonia wega makaya Susan gĩtĩ kĩa gavana. Wa mũico, njamba ĩno githĩ mũtigĩtuĩte nĩyo? Nĩyo mũragĩa president? Mwĩyendeire? Mũtikũrũmĩrĩra mũndũ witũ kũrĩa Bondo atũroretie? Kũu no mũthiĩ? Mwathani amũrathime.
Haya, niko na mama Liza Chelule ambaye ni Women MP wa Nakuru.
Orega UDA, UDA. Nikisema UDA mnasema Kenya moja. UDA. Huyu ni Mama County Liza Chelule, na nimewashukuru sana sababu mmefika kwa wingi kukaribisha wageni wetu ambaye ameandamana na rais wetu wa tano, Honorable Dr. William Ruto, rais wetu wa tano. Mnakubali hivyo? Ni wangapi watakubali tutachagua rais wetu Dr. William Ruto? Mimi naendelea kutetea hiyo kiti mlikuwa mmenipatia, bado nitatetea hiyo kiti ya Mama County. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu Mheshimiwa Gachobe, mbunge wa kutoka kule Subukia. Haya.
Harambee! UDA! Habari ya watu ya Bahati.
Dundori muko sawa? Naitwa Samuel Gachobe, mbunge jirani hapa Subukia. Nawaletea salamu za Subukia. Nataka kuwaambia watu ya Subukia wako UDA, na nyinyi mko wapi? Jaba neno. Jaba neno. Nataka niwaambie hivi. Wazee wakilala wanaota, vijana wakilala wanaona maono. Sasa ule jamaa akilala anaona ndoto, huyu akilala anaona maono. Mnataka mwenye ako na maono ana mwenye anaota? Si huyu ako na maono? Si ako na ajenda? Ndio tukaamua safari ni hii. Andũ aitũ ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, wathi wakũra, wathi wakũra, gũthiĩ Gĩthumo nĩ wathi tũrongerera kana nĩ kũrutaruta? Githĩ tiguo? Ya mwisho, nilisikia Maina Kamanda akisema juzi Nairobi ya kwamba wanataka huyo jamaa kuwe rais kwa sababu ametoka Nairobi. Huyo jamaa amekuwa mbunge wa Kibera miaka 20, amekuwa prime minister, lakini bado dakika hii hakuna maendeleo. Kama hajaweza kusimamisha maendeleo Kibera, ataweza kusimamisha maendeleo ya Kenya? Ataweza? Kwa hivyo Jabanereko, Mungu awabariki sana.
Haya, niko na huyu jamaa anaitwa Bwana Honest. Kila mtu apate nafasi aende hospitalini akigonjeka na arudi nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote akiwa amepatiwa matibabu. Neguo, tunaelewana? Na tunaiguithania? Na tunaiguithania? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tu hamwe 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 pamoja. Tumekubaliana? Ndio tumekuja hapa. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Si mnamjua? Sasa niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta uongozi wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Sisi tulishtakiwa kule Hague. Mwenye kupanga tushtakiwe kule Hague alikuwa nani? Si ni huyu mzee wa kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, si tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali. 2017 tukaunda serikali, sisi karibu watu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi Dundori, yaani mnataka kuniambia watu wa Dundori ati sisi watu milioni 10 ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Surely, surely, si ni madharau makubwa sana ama namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Dundori, kwani huyu kitendawili ni mgeni kwetu? Si tunamjua? Si ni ule jamaa anakataanga uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kupiganisha watu? Si ni ule wa tibi mtialala naria? Si ni ule wa kujiapisha? Huyu anajua anaweza kutuongoza kweli? Ah, bwana please. Tuambiane tu ukweli. Huyo mzee ile kazi imebaki ni tumweke kwa wheelbarrow, tumsukume mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Dundori? Ama mnasemaje? Si ndio? Na mnajua rafiki yangu rais nimemwambia awachane tu na mimi, aniwachie huyu kitendawili, nitamzamisha asubuhi. Ama ni aje? Rais tu aniondokee. Ama namna gani? Hata kama hataki kusaidia mimi, si mimi nilimsaidia rais. Hata kama hataki kusaidia mimi, nimekubali. Lakini sasa si aniwachie tu huyu kitendawili. Ama ni aje? Si mimi na nyinyi tutazamisha kitendawili? Ama ni aje Dundori? Devuo. Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Sasa.
Mwisho ni waulize watu wa Dundori, si namna hiyo? Si mabarabara tumejenga, si tumeunganisha stima? Mimi nauliza nyinyi, mumewahi kusikia huyo mtu ya kitendawili kuna mpango yote ya maendeleo amepanga? Kuna barabara yote hapa Nakuru amepanga? Na stima kuna yote amepanga? Sasa nikuulize wewe, mtu ya Dundori, mtu ambaye hajawahi kupanga maendeleo mahali popote, saa hii miaka ndio hiyo inapiga 80. Mimi nauliza nyinyi, saa hii akiwa na miaka 80 ndiye ataanza kujua vile ya kupanga mambo ya maendeleo? Tuambiane tu ukweli. Sisi tunaambiana ukweli ama namna gani? Tuko pamoja, tutatembea pamoja, tuehamwe, tuehamwe, vio vio vio. Basi mnajua tumeungana. Si hapa tuko na watu wa ANC, si tumekubaliana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, si tumekubaliana na Mheshimiwa Moses Wetangula, si tumeungana? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kila mtu anataka pesa kwa mfuko ama ni aje? Basi, si mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasemaje? Wape makofi ya ndugu yangu Musalia Mudavadi jameni.
Haya, haya, asante sana. Watu wa Dundori, hamjambo? Muko salama? Muko gangari? Kuna kijana hapa anasema nataka kusikia earthquake. Mnajua hiyo? Weka mkono juu, zungusha, sema earthquake, earthquake. Asante sana. Sasa sisi tutaongea kwa kifupi kwa sababu leo kuna mikutano 8. Kwa hivyo mkiona tukiongea kwa kifupi ni kwa sababu tunataka tufikie kila mwananchi, si namna hiyo? Lakini nataka nithibitishe kwamba tumeungana UDA, ANC Ford Kenya. Na sisi tunasema tumeungana kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka ushindi thabiti. Hatutaki ushindi nusu nusu. Tunataka ushindi thabiti wa hesabu round 1 ikwishe kwa round 1, yule jamaa wa kitendawili aende kupumzika. Tunaelewana kabisa? Jambo la pili, mimi nataka niseme hawa jamaa tangu washikane, Uhuru akasahau kwa